Na mtazamaji, na kwa hivi sasa ni wasawa, naona kuna jumbe nyingi bado ambazo Lulu anasoma, watu wamefungua roho kweli wakiwa wanaongea, lakini nafikiri anasemaje?
Lakini kuna moja imezidi. Wanasema usiwe mwanamke anayekula muguka.
Na kuna mmoja hapa pia, kamishna mmoja jina lake nimelibana, pia amechangia, amesema yeye anachukizwa na tabia ya mke ambaye anapakua chakula kingi.
Nimeharibu. Kama Faiza.
Akawa Faiz Maganga. Na mtazamaji, lakini acha nimkaribishe Sheikh Juma Amir pamoja na Miriam Wamigomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na pia vile vile Bi Msafwari kutoka Mombasa. Nataka moja kwa Sheikh Juma Amir, hii mada imesubiriwa sana. Nataka pengine kwa muktasari tu tuambie wewe ni wanawake aina gani, ni wangapi ambao mtu hafai kuoa?
Naam, shukran. Tutajaribu kuwaeleza kwa ufupi utakaoweza kufahamika. Wanawake saba hawa ni upekuzi wa wajuzi wa mambo ya ndoa, wale wasomi waliokwenda katika mambo ya ndoa na kuzama, walipata wazuri wapatikanao na wenye ila zao, na hatukomi na sifa saba peke yake. Kumezumbuka, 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 lakini hizi ndizo ambazo ni usumbufu mkubwa, wanasema wanandoa, walimu wa ndoa waliobobea katika mambo haya, wanaofuatilia, wamesema hawa ni kero kubwa sana kuwaoa, ni usumbufu mwingi sana walionao. Tukenda haraka haraka, wanawake hawa kwa lugha ya kiilmu ni majina yafuatayo. Kuna mwanamke aitwa Hanana, namba 2 anaitwa Manana, namba 3 anaitwa Anana, wa 4 ni Hadaka. Naam. 5 ni Baraka walmimrav. Hizi ni tabia zao, si majina yao.
Na ukitufafanulia Sheikh, kwa wale ambao hawaelewi umesema nini?
Ndiyo, ni kweli. Nakuja katika ufafanuzi ambao hautasumbua kufahamika. Hanana ni mwanamke ambaye yuko katika maisha, ana mtoto wa mume aliyepita au mtoto wake kwa alivyompata ajua yeye mwenyewe, ambaye yeye huyu mwanamke anampenda sana mtoto huyu, au vile vile pamoja na huyu mtoto kuna mume ambaye alimpenda sana kabla ya wewe kumuoa. Bahati mbaya ilitokea au lolote lile, wakaachana. Sasa kumpata mume huyu atakayemuoa sasa, ataka kila kitu cha mume huyu, hata kama na yeye amemkuta mume huyu na watoto, lakini ana siri za kuweza kumkusanyia mtoto wake aliyekuja naye. Nini masikitiko ya mwanamke huyu ni kwamba huyu mtoto wangu babake aliyempenda sana, babake tuliokuwa naye hakupata bahati ya kumlea kwa yaliyotokea, lakini sasa maadamu ninaingia hapa, huyu atamtambua. Kila kitokacho, kila kipatikanacho kwa njia za hapa na pale, anakimbilia kumwekea mtoto huyu. Na kwa bahati iliyotokea, huyu alikuwa ameolewa na mume ambaye alimpenda sana, lakini ndio haikuwezekana. Sasa kwa mume huyu ni kujifanya tu kwamba yuampenda, lakini bado ana mawazo ya yule.
Naam.
Katika maneno mabaya yaliyopatikana kusema, hasema hata nikipanda kitanda na huyu mpaka nimuwaze yule ndiyo niweze Basi yatosha.
Naam.
Naam, Sheikh Juma naona kwamba kuzungumza, tutakuja naye aweza kutupe moja baada nyingine. Amesema kwamba mtu aliyependa mtu ukiwa akikupenda wewe kuwa makini, maana yake anamkumbusha yule aliyezaa na mtu pia vile vile kuwa makini naye na aliyekuja na mtoto.
Na aliyekuja na mtoto
Kabla Sheikh Juma Amir aweza kuzungumzia wengine, labda pengine Miriam na kwako, labda pengine ni wapi ambao nadhani kwamba kwa muktasar hawafai kuolewa?
kwa haraka haraka.
Wanawake, mwanamke ambaye hafai kuoa kwa mwanaume sasa hivi ambaye yuko ndani ya uhusiano na huyo mwanamke, mwanamke ambaye hana heshima. Yaani mwanaume anajua kabisa kwamba huyu mwanamke aniheshimu. Huyo mwanamke hata ukimuingiza ndani hata kuheshimu kamwe. Kwa sababu gani? Inawezekana udhaifu wako ndio anatumia fimbo ya kukutandikia. Huyo mwanamke hafai. Lakini kuna wanawake ni waongo. Yaani yeye hadi habari za saizi lazima uifikirie kwamba hii habari za saizi ina ukweli ama ina uongo. Mwanamke ambaye akiwa muongo, huyo mwanamke pia hafai kumuoa, kwa sababu leo hii wanasema ni bora ukosee kujenga, utabomoa utajenga, kuliko kukosea kuoa. Lakini kuna mwanamke yaani unakuta mwanamke ni kibri. Huyo mwanamke ni kibri, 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 yani ni kibri.
Naam.
Ana hela ni kibri, hana hela ni kibri. Mwanaume ana pesa ni kibri, yani huyo ni kibri. Huyo mwanamke hafai kuoa. Lakini tukirejea mwanamke ambaye hatengenezi thamani ya yule mwanaume. Unajua kuna wanawake yani kumtengenezea thamani yule mwanaume wake anashindwa. Sasa leo hii ukaenda kumwingiza huyo ndani, kama sasa hivi akutengenezei thamani ya aina yoyote, leo hii unakwenda kumwingiza ndani, je, atakutengenezea thamani? Lakini kuna wanaume leo hii wanatambua kabisa kwamba mwanamke niliyekuwa naye ameweka pesa mbele. Mwanaume akitikisika kidogo tu ujue hapo mapenzi hakuna. Sasa je, huyu mwanamke leo unakwenda kumleta ndani, kwa sababu pesa kama unavyoona asubuhi, unavyoona mchana, unavyoona jioni, unavyoona usiku. Kuna siku uko naye, kuna siku utakuwa huna.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi mapenzi yenu yanakwenda na pesa. Kuna mwanamke mwingine yuko radhi kumtamkia mwanaume, kama huna hela mimi siji. Sasa je, huyo mwanamke wa kwenda kuoa? Na kuna mwanaume mwingine hatambui mpaka sasa hivi amekaa anajiuliza, hivi huyu mwanamke ananipenda kweli ama anipendi? Hajielewi. Unatakiwa wewe mwenyewe ujitafakari, usiingize ndani kitu ambacho kikaenda baadaye kuja kukuumiza, kuja kukuliza. Lakini cha mwisho, lazima utambue familia unaokwenda kuoa wana maradhi ya kurithi, kwa sababu kuna maradhi ambayo si maambukizi, maradhi ya kurithi. Kuna aina labda tunazungumzia sickle cell, tunazungumzia maradhi ya kifafa, tunazungumzia maradhi tofauti tofauti. Je, hii koo ina maradhi kama hayo?
Naam.
Kwa hiyo kabla hujaenda kuingiza familia, kabla hujaenda kuoa kwenye ile familia, lazima uichunguze kama wana maradhi hayo.
Naam.
Lakini pia kwamba unaoa mwanamke wa aina gani, kwamba leo hii kuna watu wamejuta Rashid, baada ya kuoa ameporomoka kila kitu, kwa sababu yule mwanamke haelewi moja, haelewi mbili, haelewi tatu. Yaani yeye maisha anayaona hayo hayo. Anasema mbona nilipokuwa kabla sijaoa nilikuwa nina pesa,
Asante.
Naam.
lakini huyu mwanamke toka nimemleta yeye kama yeye, yani yeye kama yeye ndo amekwenda kuporomosha maisha yangu kabisa. Lakini je, umeingiza mwanamke wa aina gani ndani nyumbani kwako?
Naam.
Kwa sababu kuna wanawake leo yeye hana mwongozo wa kumpa mwanaume, yeye yupo yupo tu. Mwanaume amemwambia nina pesa, hajui afanye nini. Mwanaume amemwambia sina pesa, hajui afanye nini. Kuna wanaume leo hii yani kama ni mke pale yupo kwa ajili ya kula, kulala na kumhudumia na kumpatia watoto basi, lakini hana muongozo wa aina yoyote.
Miriam, tutakata kidogo. Miriam, kwa ajili ya muda, kwa haraka haraka, Bi Msafwari.
Na mi jambo ningesema ni kwamba uangalie ni wapi umeenda kumpata. Jambo la kwanza, huwezi kumpata mwanamke uende ukampata baa, alafu ukatazamia huyu mwanamume kutoka kazini umkute nyumbani. Utamkuta kwa sababu alikuwa amezoea kutoka, atatoka. Sasa atakapotoka utakuwa unaweza kuwa mkali na wewe ndio pale mahali ulimpata. Kwa hivyo ni vizuri sana kuzingatia tabia, uangalie hizi tabia za huyu mwanamke zikoje. Jambo lingine, angalia mavazi ya huyu mwanamke yakoje. Manake hutaangalia uone tu kwamba haya mavazi ni mabaya, alafu wewe unaona kwamba unamchagua. Kuna kitu nimekuja kukichunguza na wanaume.
Mwanaume anaweza kuwa na mwanamke ambaye anajua kabisa huyu mwanamke tabia zake ni mbaya na anavaa vibaya, na akampendea jambo fulani, akampendea kwenda pati, akampendea kwenda kwa madisko, lakini kuna yule ambaye amemweka pembeni ambaye anajua huyu tabia zake ni nzuri kwa kumwoa. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia mwanamke waelewe kwamba ujiweke katika tabia ile ambayo inaeleweka. Mwanamke ni tabia, si sura hata kidogo. Hata ukiwa mrembo aje, na kama matendo yako ni mabaya, maneno yako ni mabaya, hutakuwa na baraka katika ndoa. Kwa hivyo elewa kwamba tabia ndio zinavutia mtu kwenye kuolewa na kwenye kupata baraka za Mwenyezi Mungu.
Na muda tumpe Sheikh Juma Amir amalizie.
Kwa haraka haraka tu, kwa sekunde kadhaa.
Kwa naam.
Naam, tuna mwanamke namba 2, huyu tumesema anaitwa Manana. Mwanamke huyu ajabu ya mambo, anakuwa mara nyingine yeye ana uwezo kuliko mumewe, amebarikiwa kuwa na riziki nzuri, lakini usumbufu ulioko ni kumsusumua mumewe kwa fadhila anazomfanyia. Kula, mamako aweza kupika hivi? Ah, yankuwa ya mama tena. Unamkuta mume yuala kwa dadake, yuala kwa mamake, si kwa sababu mkewe hajui kupika, ni mpishi kuliko mama kuliko, lakini sasa ile kujipandisha pandisha kwa maneno namna hiyo, hata lile ambalo anajitolea, anaweza kujitolea kwa jambo zuri sana kumfanyia mumewe, lakini sasa uweze kustahimili yatakayosemwa juu yako. Nani atakupa wewe hivi? Nani ataweza kukusaidia wewe? Hii gari yako nakwambia, lakini basi tu. Sasa gari hili nipande, mpeleke, nsipeleke, manake ndiyo ninapewa funguo kopi moja ninayo, lakini maneno ni hayo.
Kule nyumbani wanasema wanamsunduga.
Na nafikiri
Kumsunduga hasa, nilikuwa nalitafuta hilo neno, nilikuwa
Wanamsunduga mpaka
nafikiri labda pengine Lulu tutajaribu tupate muda mrefu wa Jumamosi ili tuweze kuendelea tena na hao mabinti na mama tuweze kuwajua zaidi.
nalitafuta hilo
Sheikh Juma Amir atueleze kwa kirefu, Bi Msafwari pia aeleze kwa kirefu na Miriam Mwamigomba, alafu pengine ile wanaume tupata muda wa kutosha tutawapeleka sehemu zingine.
Ukipata muda wa kutosha.
tu.
Kwa haraka.
Kwa malizia kwa haraka haraka watatu.
Huyu hana marefu, huyu anaitwa Anana kathiratul anin alkaslana.
Na
Mwanamke unamuoa, mashallah, uzuri alivyo, afanyavyo, lakini ana tabia ya uvivu, mvivu sana.
Kwisha.
Uvivu wake umekuwa kero kubwa sana katika maisha. Sasa anakuwa al-anin, anakuwa sasa yeye ni mgonjwa, dawa zote kikoba chake kienyeji, dawa za
Sawa sawa. Haya, Sheikh Juma Ahmed, asante sana.
Juma Amir, tutakuja tumpe nafasi aje atuelezee.
una nini mama? Ah,
Haya, tumeambiwa tuache tabia ya uvivu.
mvivu tu.
Kwa heri mtazamaji.